Hawataniweza tena, kwa kuwa mimi ni mtoto wa hapa, kwa kuwa mimi ni mtoto ndani ya damu ya Yesu, kwa kuwa mimi sio mtoto wa wachawi wala washirikina au wenye maneno mabaya. E Mungu, naomba uwe pamoja nami katika jina la Yesu. Sema wewe mwenyewe amen kwa nguvu. Tena ongeza kiwango cha makofi, sema amen. Basi twende kwenye Luka. Mama, ungekaa tu nitasoma. Kapumzika. Kaa hivyo hivyo hapo hapo na ufuatilie. Luka ile sura ya 19. Ndio tuangalie hapo sasa, tufafanue kwamba palikuwaje hapa, kwa nini pakawa hivi. Luka sura ya 19 mstari ni ule wa 12. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa fungu 10 za fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake wakamchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatutaki mtu huyu atutawale. Sasa hao ni Mafarisayo au Wayahudi wenyewe. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyoipata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Namba 17. Akamwambia, vema, hapo kuna point sasa. Vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka, ndio mamlaka juu ya miji mingapi? Juu ya miji 10. Namba 18. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako nimelileta, limeleta fungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana niliogopa, kwa kuwa huu mtu mgumu huondoa usichokiweka, wavuna usichokipanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichokiweka au nisichokipanda. Basi mbona
Kuweka.
Ngoja nirudie hapa namba 22. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulijua kuwa ni mtu mgumu, niondoe nisichokiweka na kuvuna nisichokipanda. Basi mbona ukuiweka fedha yangu kwa watoza riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu naye, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, anayo mafungu 10. Akawaambia, kila aliye na kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa alicho nacho. Tena wale ndugu wasiotaka ni watawale, waleteni muwachinje mbele yangu. Biblia inasema namba 28, alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Sema Yerusalemu. Rudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba uweke macho yako kwangu, maana ukiangalia tena chini nitasema unamwabudu shetani. Wewe angalia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkumbuke kabisa kwamba unapomshika Yesu Kristo, Biblia inafafanua ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ni mfanyabiashara mojawapo.
Mmoja ambaye anaitwa Kabaila ambaye alikuwa anazungumziwa kwenye kitabu cha Agano la Kale. Nafikiri wakati mimi nakuwa nikisikiliza Kabaila najua ni mtu mbaya, kumbe Kabaila ni mtu mzuri asiyotaka mali inayopotea bali inazalishwa na kukua na kusaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba baada ya huyu mtu kwenda kutafuta ufalme akarudi kwa maelekezo ya Yesu. Maana tunazungumzia kwenye kitabu cha Agano Jipya na anayezungumza hapo ni Yesu, ndo anakumbusha habari ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Kabaila kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo na Yesu pia alikuwa mfanyabiashara, na ndio maana unaona kwamba wafanyabiashara wengi ni Wachaga, kwamba nusu yao ni Yesu, vile hawajamjua sawa sawa. Na hata nchi inajua kabisa mahali mkoa Mchaga hayupo hakuna chochote, ni kama muhimu. Kwa Mchaga anaweza akaanza na kitu kidogo, lakini baadaye ukamuona yuko juu kabisa. Na mali zote zilizokuwa katika nchi ya Tanzania, waliokuza zile mali ni watu ambao hata hawajaenda shule, wakiwemo Wachaga pia, na ndio kiongozi. Ukisikia habari ya ng'ombe na kufuga, mlete Msukuma, mlete Masai, hakuna Mwarusha, mlete Masai na Msukuma, ndio habari ya mali zao za ng'ombe. Ukisikia habari ya mashamba na migomba na kahawa nzuri, mtafutie Mchaga na zile calling zile, unaingia umesimama, lakini kahawa ikitoa inatoa debe 2 mpaka debe 3 kwa sababu ya biashara. Sasa hapa Yesu anamtambulisha mtu ambaye anaitwa Kabaila, ambaye alienda nchi ya mbali kufanya biashara. Biblia inasema akapata faida nyingi, akaja akaita marafiki zake katika ile nchi. Njooni. Mko wangapi? Akasema jamani, wangapi wanataka hela ya biashara? Wakatokeza watu watatu. Biblia inasema wa kwanza akapewa milioni 10 kwa ajili ya kufanya biashara, na wa pili akapewa milioni 5 kwa ajili ya kufanya biashara, na wa mwisho akapewa milioni 1 kwa ajili ya kufanya biashara. Akasema fanyeni biashara mpaka nitakaporudi nione faida mtakayokuwa mmepata ndani, ili tuweze kupanga bajeti vizuri. Tunataka kuona nini faida iliyo, tusilale kanisani, faida iliyopatikana ndani, kwa sababu huwezi kupanga bajeti wakati huna kitu ambacho kinaweza kukuingizia alafu ukafanya mambo unayoyataka. Na unapozungumzia habari ya bajeti, tafsiri yake sio wewe unayezungumzia, maana wewe unayezungumzia tayari unayo. Unazungumza kwa niaba ya watu waliokuwa mbele yako au familia yako, maana ndio watu wako. Sasa Kabaila anarudi akaita wa kwanza. Wa kwanza anasema hivi, mheshimiwa, katika milioni 10 ulionipa nimepata faida milioni 10 tayari nyingine. Biblia inasema akamchekelea, akamfurahia, akamwambia ndugu, nenda kafanya biashara kwenye miji 10. Maana yake uhesabu Arusha, uende Manyara. Yaani mtu yeyote asifanye biashara yote ya jumla, ni wewe tu. Hao wengine watakuwa ni reja reja wanaokuja nyuma. Lakini yeye tu ndo anafanya biashara ya juu, huruhusiwi. Ndio maana leo unakuta kuna maajenti wa sukari, kuna maajenti wa nini, ndio hivyo inavyokuwa. Kwa hiyo akaambiwa hakikisha kabisa miji 10, Mama Lorinda, umesimama kwa ajili ya biashara ukilisha watu, maana umeonekana huu mwema na unafaa katika hiyo kazi na hiyo pesa. Anakuja watano alichopewa nusu yake, akaja naye akasema mafungu milioni 5 juu tayari. Akaambia vyema, sikunyang'anyi. Endelea na mitaji hiyo, hii weka benki, alafu tawala miji mitano, nenda Rukwa, nenda huko Singida, nenda wapi, mikoa mitano, alafu ni marufuku mtu yeyote kufanya biashara pale ya jumla. Hao wengine wote waliokuwa chini yako watafanya biashara reja reja. Tukiangalia hata utawala wa nchi, Samia Suluhu, tunaweza tukasema ya kwamba yeye ndo anafanya biashara ya jumla. Alafu mawaziri hapo juu wanaeneza eneza mpaka mabalozi huku chini. Kule juu akisema naomba hiyo biashara au makontena yanayotoka American yasiingie huku, mwisho. Akizungumza yeye kwa sababu anafanya biashara ya jumla ya juu, inafanyaje? Haiji.